Al-ihsan an ta'budu Allah, ni wewe kumwabudia Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama vile umuona yuko mbele yako. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe humuoni yeye anakuona. Yani hata katika taa ihsan ni mtu anakuwa deep ndani kabisa katika kumwabudia Allah. Wa an tabdhula ma tastati'uhu, na kutoa kile utakachoweza, linafi wal khair, kwa ajili ya kuleta manufaa na kuleta mambo ya kheri, lilbiladi walibad, katika jamii yako na waja pia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uendelee kuwafanyia wema. Hii ndio ihsan. Ala kulli muslimin sadaqa, kila muislamu ni lazima kutoa sadaka. Fa in lam yajid, ikitokezea mtu hakupata atatoa nini? Mtume anamwambia falyamal biyadi fayanfaa nafsahu wa yatasaddaq, aende akafanye kazi kwa mkono wake, apate atakachopata, ainufaishe nafsi yake, ziada ampe mwingine. Ihsan, afanye wema kwa mtu mwingine. Qalu, masahaba wakaendelea kuyachimba mambo kwa ndani zaidi. Qalu fa in lam yajid, kama hakupata cha kumpa ndugu yake atafanya nini? Mtume akasema yuinu dhal haja, amsaidie mwenye shida, almalhufu, aliyesongeka au aliyedhulumiwa. Unaweza ukaingilia kati akapata haki yake, ni sadaka ukifanya hivyo, wala usisubiri mpaka akupe senti nisaidie. Ingilia kati, rudisha haki ya ndugu yako, ni sadaka. Kama hatopata na hilo, falyamal bil ma'ruf, na afanye mambo mema. Kwa kuwa amekosa cha kufanya, yeye mwenyewe asimame kwenye wema, afanye wema. Waliyumsik an sharri, na azuie shari yake, asipeleke shari yake kumpelekea mwingine. Kuzuia kwake shari kwa watu, fa innaha lahu sadaqa, kwake yeye ni sadaka. Ukishindwa kabisa kumnufaisha ndugu yako, basi jikinge, usimkere, usimuuzi. Huo ndio wema. Kun muhsinan fi dunya, kuwa mwema duniani. Lituhmada fi dunya wal akhirah, ili utajike duniani vizuri na akhera. Lakini wallahi hata siku moja muovu, bakhili, mwenye maneno machafu hakuna anayemtaja kwa wema. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Allah asema siku zote yuko pamoja na wale wacha Mungu wanaomcha zaidi Allah, walladhina hum muhsinun, na wale wenye kutenda ihsan. Mwenyezi Mungu anawaunga mkono na anawanusuru katika maeneo mbalimbali bila wao kujua. Ibrahima aliyetekeleza amri zote alizopewa na Allah, lakini mwisho anamwambia ya Rabbi, jalia, weka jina langu katika ndimi za wanadamu watakaokuja wanitaje kwa wema mpaka dunia itakapoondoka. Hutamani kuwa mtu wa namna hii? Shari zote zikianza, mwisho zinaambiwa zimeanzia kwako. We ni mtu wa namna gani wewe? Na unategemea kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu kwa sura ulionayo hii? Wallahi, jirekebishe, hamna faida yoyote. Falmuhsin, mtenda wema siku zote, mahbubu inda Allah, anapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu wa namna hii. Almuhsin mahbubun inda ibadillah, mfanya wema anapendeza zaidi kwa waja wa Allah. Wanapomuona waja wa Allah, nyoyo zao zinakunjuka, zinajua kaja fulani, basi hata tuacha hivi hivi, mambo yatakuwa mazuri, hata kama walikuwa na huzuni.